Mabasi 15 kati ya 35 yaliyopata hitilafu kutokana na mvua zilizonyesha jijini Dar es Salaam juma lililopita yameanza kutoa huduma baada ya kukarabatiwa na yanatarajiwa kuongezeka pindi vipuri vyake vitakapowasili kutoka Ujerumani. Mabasi hayo ya mradi wa mabasi yaendayo haraka yalipata hitilafu yakiwa kwenye sehemu ya maegesho kutokana na mafuriko, na hivyo waziri wa TAMISEMI alitoa agizo la kuyahamisha na kuyapeleka eneo la gerezani. Huyo hapa Estabela Malisa na taarifa kamili.
Ambalo ilikuwa ni yadi ya mabasi ya mwendo wa haraka na liliingiliwa na maji baada ya mvua ya siku 2. Na zoezi sasa la kutoa mabasi hayo eneo hili kuelekea gerezani linaanza, na nyuma yangu basi mabasi hayo yanavutwa, yale ambayo yalikuwa hayawezi kuondoka yenyewe, kwa ajili ya kuhamishiwa huko katika eneo la gerezani ili kutoa ule uharibifu zaidi ambao unaweza kusababishwa na kusababisha magari zaidi kuharibika kutoka yale idadi ya 35 na kufika hata 100 au 70 kama waziri alivyoagiza.
Gari zile zilizokuwa zimepata shida 35, baadaye tulikuja kugundua ni 21 tu ambazo zinahitaji vipuri, vile vingine havikuwa vimeathirika kwa kiwango hicho. Kwa hivyo kuna vipuri hizo ECU tunasema ambazo zilikuwa zimejaa maji, kwa hiyo haziwezi kuruhusu gari kuwaka. Ziko ambazo zilikuwepo 4 hapa, lakini pia zingine zilitoka Dubai. Dubai zilikuwepo chache kama 7, zingine zimeagizwa kutoka Ujerumani, ambazo za Ujerumani tunazitarajia kuingia leo, kwa sababu leo jana Ujerumani ilikuwa ni siku ya mapumziko. Tunaamini vikifika hivyo, tukivipata leo jioni au hata kama ni kesho asubuhi, lakini vitafungwa kwa muda mfupi. Tunaamini mpaka kesho hali ya usafiri itakuwa imekuja kwenye hali nzuri.
Marekebisho ya kurejesha eneo hilo katika hali yake ya kawaida yanajumuisha kuondoa matope na maji katika eneo la kutengenezea mabasi hayo kutokana na eneo walilopewa kukosa miundombinu hiyo.
Tulikohamishia ufundi pale gerezani, hizi service pit, mashimo ya kufanyia service za kawaida, unamwaga engine oil, unamwaga oil ya gearbox, hatuna. Na toka Alhamisi, unajua karibu kila siku kuna gari ambazo zimefikisha kilomita zake lazima zifanyiwe service ya engine au ni service ya gearbox au ni difu. Kwa hiyo utaona hapa sasa hivi tunanyonya maji kutoka kwenye pits hizi, kwamba gari itakayokuwa inahitaji service wala itakuwa inakuja moja moja, inatengenezwa mara moja, inarudi, inatengenezwa mara moja.
Eneo walilopewa linakabiliwa na changamoto kadhaa kama anavyobainisha Buganywa.
Tumekuwa tu sasa hivi tunapaki ndani kwanza, lakini eneo la nje lile, mfano pale ambapo hasa tulolipewa kuegesha kwa muda, linahitaji kuwa kushindiliwa, kuwa compacted, kwa sababu ukipaki mabasi pale yatazama tu. Kwa hiyo press hizo zinaendelea, lakini kwa muda huu tutapaki eneo la nje ya stendi ya gerezani kule unapokuwa unatokea, nadhani kama mtaa wa Lindi huko unaingia, zinakuingilia gari za Chang'ombe, za Chang'ombe nyuma ile eneo. Lakini nalo pia ilikuwa na changamoto, halikuwa na taa.
Fundi wanaendelea na kazi zao katika eneo hili la gerezani kurekebisha yale mabasi ambayo vipuri vyake vimeshawasili hapa nchini kwa ajili ya matengenezo na kuendelea kuripea mabasi mengine ambayo ni repair za kila mwezi katika mabasi haya yaendayo haraka na kurejea barabarani na kurudisha usafiri katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa hapo kabla ya mvua hizi kunyesha. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.